Well, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 5, of course ni Mei Mosi, right? Na kutoka katika record label ya WCB, I'm speaking about Wasafi Classic Baby kule, mtu mzima Zuchu ameamua kutu bless up baada ya kuondoka na tuzo zake 5 za TMA. Anazungumzia Tanzanian Music Award, right? Nafahamu hilo swala unalielewa na unajua venye watu wengi wamemcongratulate kule katika mitandao ya kijamii baada ya kuondoka na hizo tuzo zake 5. Sasa Zuchu alichoamua kukifanya kwa mashabiki wake ni kuwa bless up na video ya Utaniua. Of course, kama utakuwa ni mpenzi wa Zuchu utakuwa unafahamu hii video, I mean audio imetoka muda mrefu kidogo. It's almost like 2 months since audio ya Utaniua imetoka. So today ndo ameamua kuirelease rasmi video yake. And guess what? Unyamwezi, scene ambazo zimefanyika kule zimekuwa ni noma na nusu. I just love the story ambayo of course nitaenda kukuhadisia, lakini ina uhindi fulani hivi. Lakini pia tunafahamu Zuchu ni Mzanzibari all the way kutoka Zanzibar, lakini pia ameamua kuingiza ile culture yake Uzanzibari. And noma na nusu kabisa kuhusiana na hii video, mtu mzima Simba Diamond Platnumz pia amehusika. Ehe, amehusika kama ndo mshikaji fulani vya maana amendea Zuchu and something like that. Anyways, video inavyoanza kabisa inaanzia, I mean, Zuchu akiwa yuko nyumbani kwao, as we know Zanzibar kule, anafanya mapishi ya pale nyumbani, anakatakata vitunguu. At the time anakatakata vitunguu, tunafahamu nyumba nyingi za kule Zanzibar zinakuwaga ni magorofa, gorofa fulani hivi za kizamani zamani. Kwa hiyo unaweza uka huko dirisha la jikoni unaonana na jirani yako upande wa pili. Ndio kitu ambacho kwa Diamond na Zuchu ilivyokuwepo. So Diamond alikuwa anaonana na Zuchu kwenye hii video, as you can just see hapo kwenye screen right now. Alionana naye kama dirishani, na inavyoonekana kama Diamond alikuwa anamcrushia Zuchu, yeah? Yani alikuwa ni crush wake. Mwanamke ambaye amekuwa akimpenda. Umeona, kwa sababu you can just see that kwenye jinsi walivyokuwa wakitazamana, wakiangaliana, unajua tu kabisa kwamba hapa kuna kanamna, yani sio bure. Anyways, na baada ya hapo inaonekana Zuchu anatoka, anaendelea zake kwenda kwenye mbishe zake za kila siku, as you know, si mbishe zake za kawaida za kila siku. And then sad story ni kwamba Diamond Platnumz anakuwa yuko yani katika pita pita zake, yani ni watu ambao wamecrushiana, watu ambao ni wapenzi. Katika pita pita zake kila mara anakuwa anaonana na Zuchu. So siku ya siku Zuchu anakuja kuchumbiwa. Sawa, eh? Kuja kuchumbiwa, Zuchu hana analijua cha kufanya, anamtumia tu message Diamond Platnumz, anamwambia mimi naolewa. So Diamond anashtuka, anamuuliza unaolewa? So Diamond inabidi akimbie haraka haraka, anaenda paka kwa kina Zuchu, wanakutana pale dukani. I mean, wanakutana pale nyumbani. Hii scene hapa, kama umeshawahi kuangalia movie ya Kuch Kuch Hota Hai, umeshawahi kuiangalia na hii scene utakuwa unaikumbuka vizuri. Hii scene ni kama Shah Rukh Khan na Kajol walivyokuwa wakifuatana pale wanapopia taarifa kwamba bana mimi naolewa. Yaani unyama. Anyways, so Diamond anakuwa anatikisa kichwa, anamaanisha kwamba yani hajakubaliana na hiko kitendo cha Zuchu kuolewa. So anachokifanya ni kumtorosha Zuchu. Zuchu anatorosha pamoja na Diamond Platnumz, huku bibi harusi akiwa akisubiriwa atoke zake nje and something like that, na ndoa iendelee. So hapa inaonyesha Zuchu anatoroshwa, babake na Zuchu ndo anakuwa anamtafuta sasa Zuchu yuko wapi? And what I just love the most, hii ni my favorite scene. Baada ya Zuchu kutoroshwa na Diamond Platnumz, wanaonekana wanaenda kwenye nyumba fulani hivi ya ibada. So baada ya kufika katika hiyo nyumba ya ibada, mtu mzima Diamond Platnumz anaamua yeye ndo afunge ndoa na Zuchu. Na guess what? Ndoa ambayo inakuwa inahusika hapa ni ndoa ya Kihindi, mambo ya Kuch Kuch Hota Hai. Umeelewa? Mambo ya muhabbatain. So anachokifanya, tunafahamu culture za Wahindi by the way, wanakuwa wana ile kumwekea mtu sindu, lakini pia in spite of sindu wanakuwa wanavalishana yale mashada, umeona, and something like that. So wanafanya hivyo vyote na Diamond Platnumz anamweka Zuchu sindu. Baada ya hapo Diamond Platnumz anampeleka Zuchu nyumbani kwake. Bibi harusi wa Kihindi for the first time anapokuwa amefika katika, I mean, nyumba ya mume wake, kuna culture yao fulani hivyo wanakuwa wanamwaga maziwa, kama sio maziwa ni mchele, wanakuwa wanaumwaga wakati wanaingia ndani. Hiyo ni culture ya Kihindi kabisa. So it's the same thing ambacho tulichokiona kwa Zuchu. Lakini pia baada ya hapo kunakuwa kuna kibakuli fulani hivi ambacho kimewekwa rangi nyekundu, anatakiwa kikanyage straight up Na kuingia ndani. Ndio kitu ambacho kimefanyika hapa kwenye hii video ya Utaniua, sijui unanielewa. Yani unyamwezi wa Kihindi umekuwa ni mwingi kinoma. So baada ya hapo straight up maisha yanaanza between Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, wanakuwa wanaishi kama vile mke na mume, right? Na wanakuwa they are happy. Zuchu anajisahau kabisa kwamba yeye alipotoka huko ni msala na anatafutwa, sijui unanielewa. Yes, so wanaonekana ni watu ambao of course wanaishi kwenye mapenzi nini nini. And another scene ambayo of course vijana wengi wamevutiwa naye ni ile scene ambaye Zuchu wanaonekana wapo kitandani. I mean Zuchu anamfuata Diamond Platnumz akiwa amevaa, I mean amevaa night dress and something like that. Umeelewa masuala ya kwichi pale. Inakuwa ni moja pia kati ya favorite scene ambayo of course vijana wengi wameiangalia na hisi wameirudia rudia mara nyingi kwa sababu ni unyamwezi. Speaking about Diamond pale alivyovua t-shirt na kuitupa kwenye kamera nini, alivyomshika Zuchu mguu, lakini walivyoonyesha baada ya mechi dakika 90 zote kukamilika jinsi walivyokuwa wamechoka and then kulala kitandani. So imekuwa ni moja pia kati ya scene ambaye ni unyama ni mwingi. So okay. So baada ya pale, as you know, sasa hivi wanaishi kama couples and I just love his scene na nimependa Ivan alivyowavalisha hapa between Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hii casual, I just love it from truly. Yani ni wamevaa casual vizuri kweli kweli, wamependeza kinoma yani. Umeelewa? So wako zao mitaani wanaendelea kuenjoy maisha yao, lakini huku nyuma kumbe Zuchu anatafutwa kwa sababu alikuwa ameolewa, by the way, alikuwa anatafutwa ni bibi harusi. So babake anapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho kumtafuta Zuchu yuko wapi. Sijui unanielewa eh? And Diamond Platnumz baada ya kujua kwamba yeye na Zuchu wanatafuta, walichokifanya waliingia kwa kinyozi bana, wakachukua ndovu fulani hivyo wakajiweka ki Alshababu fulani, akavalishwa na kanzu nini, umeelewa? So akawa amepita na babake Zuchu alikutana na Zuchu na kumhoji bila kugundua kwamba huyu aliyovaa hivi ni mtoto wake, sijui unanielewa. Lakini at the end of the day walimpita na bila kugundua chochote. So baada ya hapo mapenzi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yanaendelea kama kawaida. So at the end of the scene, mwishoni kabisa tunakuja kumuona hapa Diamond Platnumz akiwa yuko zake sehemu anacheza nini, anaenjoy pamoja na Zuchu ambaye ni muda wa usiku fulani hivi, afu na kimvua fulani hivi. As I told you, windi ni mwingi sana kwenye hii video, sawa. So baada ya hapa kukaa huko wanacheza nini, as you know, babake Zuchu anamtafuta chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mlango kwa mlango. Anakuja kumpata hapa mwisho wa siku akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz. So babake anapokuwa akimkamata vile anakuwa ameishia tu vile kuwa shock. So hatujafahamu kitu gani ambacho kitaendelea baada ya babake mzima, I mean babake na Zuchu kumkuta Zuchu yuko na mtu mzima Diamond Platnumz. So hicho ndo kichupa ambacho kinaitwa Utaniua na video inakuwa imeishia hapo. To be honest, it's my favorite. Yani nimeiview tu lakini it's favorite ni moja kati ya video ambaye ni kali kinoma, yani ni video ambaye ni oya, unyamwezi ni mwingi. Mimi nachokushauri tu kitu kimoja, ingia YouTube sasa hivi, search hiyo video ya Zuchu akiwa na video vixen as Diamond Platnumz. And then tuambie unaipa hii video max ngapi. By the way, mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.